Music is a moral law. It gives soul to the universe, wings to the mind, flight to the imagination, and charm to the JT, to life and to everything. Plato. It calms the hearts of many and brings unity to harmony in diversity. Today, we are privileged to share a moment with this star, a darling to many, including myself. He is truly a hero to many.
Mbona, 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 kuna wakati nafika mwisho, niambie bado. Kuna wakati nawaza sipo, niambie bado. Nikumbushe bado, niambie bado, nikumbushe bado, mwanao bado. Stori yangu ni stori yangu, ebu rafiki nipe sikio, mi nataka simulia. Stori yangu ni stori yangu, ebu rafiki nipe sikio, mi nataka simulia.
Kwa majina mimi naitwa Eric Gikonyo Karanja. I am a believer that there is God and his son died for my sins and for our sins in general. Na mimi ni mkazi wa huku Rongai. Denno tulipatana naye huku Rongai tukiwa wachanga. I was also born in Kangemi. Alafu tukahamia huku around in 1990. Tukakuja huku. So tulipatana Denno. Denno nilimjua akiwa mdogo, tukiwa wadogo tu. Lakini hatukuwa, siwezi sema tulikuwa mabeshte at then. So tulikam kujuana baadaye tukiwa watu wazima, akiwa amesoma, amekuwa star. Na mimi nikiwa sasa huku tu, huku Rongai.
The songbird narrates to me his journey in music, not forgetting to mention how he realized that he was different from other kids.
Denno is just a young man who was born in Kangemi. Ukisikiza wimbo yangu inaitwa Story Yangu, inasemanga 8 8 Kangemi. Najua watu wengi wajuangi inasemanga nini hapo. So mi nilizaliwa Kangemi and then after few years, nikiwa tu mchanga, we came to Rongai, and that is where I grew up. And nilizaliwa with visual impairment. So my growing up was, siwezi sema it was so much challenging, kwa sababu pia wazazi wangu pia nao hawakunionyesha ya kwamba yani being visually impaired is a problem. So mimi niligrow just like any other child. Let me say that my support system was very, ilikuwa kubwa sana, ilikuwa tu all over me. So sikufeel hiyo kwamba ati oh, sioni sasa kuna vitu ambazo siwezi fanya. In fact, I was so much exposed. Yani niligrow tu nikicheza na wale watoto wengine. The only challenge was sasa mimi kumove around peke yangu kwa sababu ya my visual impairment, of which hata sikuijua wakati huo. Ilikuwa tu inanishangaza ni nini huwa inaendelea kwa life yangu, sababu tukitembea tukiwa na mtu, when I'm guided by someone inakuwa rahisi, but nikitembea peke yangu napata obstacle kadha wa kadha. So I used to wonder what is happening to me. When I got to school, Thika School for the Blind, nilipata sasa kwanza inaitwa Thika School for the Blind. So I was told huku mko watu wengi kama wewe ambao hawaoni. So nikajua kumbe kuna hiyo tofauti, sababu hata kusoma was quite different. Ile method tunatumia kusoma na kuandika si ile nilikuwa nimezoea kuona brother yangu akitoka shule. Akitoka shule mimi nilikuwa nimezoea kuona kalamu na kitabu. But sasa nimeenda nimeintroduciwa into another method of reading and writing inaitwa braille, ya kugusa na vidole. So nikaambiwa hii sasa watu wenye kidogo hawana uwezo wa kuona wanasomanga hivyo. So that is when I knew, kumbe ndio maana nilikuwa nakuta, kumbe ndio maana nikitembea peke yangu nagongwa na nini na vitu kama hizo, ni juu kumbe sina uwezo wa kuona.
I would say that the world is just a beautiful world, tuseme. But vile mimi sijawahi weza kuona dunia vile inakaa, I assume that it's just a good place, just a beautiful place where unajua kuna kuwaga na hiyo feeling, eh? Kuna kuwaga na hiyo feeling when you go somewhere and somewhere tu mzuri, bado kuna kuwaga na feeling. But naweza sema dunia yetu pia iko sawa. Sisi ya watu, sisi wenye hatuwezi kuona, pia dunia yetu is beautiful because waga naambia watu hata siwezi tamani kuona. Nikiwa shule pia, our school, hiyo Thika School for the Blind, up to date is a music school. If you go there utapata watoto wanaimba sana. Huko tunaimba sana hata kuliko kitu ingine yoyote. So mimi nikiwa huko, nilikuwa nasikia hiyo muziki, watu wanaimba. So hata mimi nikataka sasa niwe kama wao. Nikaanza kujaribu polepole, nikajipata. Na kwanza kitu ilinipatia nijue, kitu ilinipatia morale, I think it was jealous. Jealousy in the fact that wageni wangekuja kwa shule, wale watu wanajuanga kuimba vizuri ndio walikuanga wana recogniziwa. Na kuna ka aspect kale kalikuwa kwangu wenyewe, ningependa kuwa mtu ambaye kidogo anajulikana siku moja. So niliweka bidii sana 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 sana. And yeah, nikakuwa naweza imba vizuri. I joined junior choirs in school. Nakumbuka hata tukikujanga zinaitwaje, music festivals hapa KICC. Hey, hiyo time ilikuwa noma. And yeah, nikaanza kuimba hivyo, nika form ma groups huko kwa shule, tukakuwa maceleb mbaya sana huko kwa shule. And kutoka hapo nikaanza kurecord. So nilianza kurecord wakati nimemaliza now primary school, nikiwa high school is when I started recording.
Denno further reveals to me the people behind his success and what led him to choose his genre of music.
My parents were very supportive. That particular time nikiwa high school niliambia mama yangu, because my dad was working abroad. So niliambia mama yangu nataka kuimba. Akaniuliza, ati unataka kuimba? Nikamwambia eh. Na utasoma? Nikamwambia nitasoma. So akaniambia wacha niambie baba yako nisikie vile atase. So she shared with my dad. My dad akauliza hivyo hivyo tu, kwa sababu hata iliwekwa kwa loudspeaker nikasikia. My dad anauliza utasoma? Atasoma kweli akianza muziki? Madhe akamwambia ameniambia atasoma. And so yeah, they took me to the studio nikiwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Peter, mpaka sasa ni rafiki yangu sana, tulisoma pamoja na yeye. So tukarekod album moja ya moto sana, ilikuwa inaitwa Nafsi Yangu. Ni moto kwa sababu ilihit tu kwa studio na kwa nyumba. Yeah, so nikiwa hapo nilianza wakati tulirekodi album, unajua ilikuwa matime za, unaweza kumbuka hizo matime za cassettes. Ile time ulikuwa unaweka compact side A, side B, tulirekodi hizo ma compact hizo time. So hiyo album haikucheza kwa any television ama kwa any radio, kwa sababu tulifanya bidii sana ya kuisukuma iende icheze kwa radio, kwa TV. Lakini kuna watu wengi sana nilikuwa naenda na wapata, hawaniambii ni kwa nini hawawezi kuicheza. Wananiambia tu acha tuione, wanakataa kucheza. But I went to a few people ambao waliniambia ukweli, na hiyo ndio kitu ilinifungua macho, kwa sababu industry ya Kenya, okay, si industry ya Kenya, industry in particular wanaangaliaga hata the quality of the music. So hiyo time ndio video zilikuwa zimeanza kukua quality. Si tumeacha zile za kushoot tu kwa mti na zinatoka zikiwa black and white. At least that time video zilikuwa zimeanza kuwa colored na watu walikuwa wameanza kushoot video wewe. So nikakutana na watu kama kina Njugush, kina Tina Nzuki at that particular time, kina Monica Materi. Wakaniambia, Denno, hii hata tukitakanga kucheza hatuwezi cheza kwa sababu kwanza quality yake. So mi nafurahingi kwa sababu ya hiyo Kwa sababu ya hiyo album. Naweza sema si rahisi sana. Kwa sababu kwanza kama tukianza, mimi nilikuwa nafikiria tu muziki ni kuenda studio, kurekod muziki, yeah, kutoa, kuenda kupeleka kwa kanisa, kuuza. But there is a lot that is supposed to be done. Music is very wide. Kuna hiyo creation, kuna hiyo production, kuna hiyo distribution. Na Kenya, muziki ya Kenya kwanza, industry ya Kenya, we are very far from, tuko mbali sana from being a, yani tuko mbali sana from making it as a music industry kama zile za majuu. Tuko mbali sana. Yani tuko mbali. And naweza sema kwamba mimi, for me kwanza, kukua kwamba niko na visual impairment, it was not easy. Sababu hata most of the time ungepata watu hawakuamini sana, wanaangalia kwanza, wanaangalia condition yako badala ya waangalie capability, what you can be able to do. So most of the time hata watu wangeninyima show sababu ya my visual impairment. Na wanajua tumeimba Bona, tumefanya Safari, tumefanya nini, watu wamenijua. But sasa ile kunipatia show manze ilikuwa noma. Mpaka I had to say wakati mmoja kwa interview kama hii, nikasema siku moja, nipatieni show na nisipo deliver msiwahi kunipea ingine. Yani I pleaded with people to give me the show. But at least naweza sema ukicompare hizo siku tukianza, nikianza na sasa, at least vitu zimekuwa easier. Vitu zimekuwa easier. Kwa sababu sasa at least when you sing, at least kama mtu kama mimi ambaye ako na visual impairment, at least people recognize you and they, hata kama kuna hiyo story ya kuangalia condition kidogo kidogo, at least watu wanajuanga, these people can deliver. Naweza sema mziki wangu mimi ni gospel and positive impacting music. Kwa sababu kama Mbona, Mbona is a positive impacting song. Is a song that can be sung by anybody. It's a song inaweza imbwa na Mkristo, ni wimbo ambao unaweza imbwa na Muislamu, any faith. Na ni wimbo ambao unakata across tuseme. Lakini kuna nyimbo ambazo nimeimba kama vile Safari. Safari is also an encouragement song, but it is also a gospel song. Kuna nyimbo nimeimba kama vile Naona Mbali, which is a positive impacting song and also a gospel song, kwa sababu una encourage watu wasione shida ambazo tu wako nazo hapa, waangalie zile baraka ambazo Mungu amewaandalia. So mimi muziki yangu mimi I'm a gospel artist.
Denno ni beshte wa karibu sana. Kwa sababu naweza sema kutoka around 2014 after nimetoka job, nilikuwa used to work in Westlands, Nairobi, alafu after nilitoka huko nikakuja huku na tukapatana Denno. At that time Denno nilikuwa namjua kama nilikuwa namjua utotoni, ile style yani tunajua tuko na jirani, we have a neighbor ambaye huwa haoni, lakini ilikuwa yani ile hatukuwa tumeinteract sana. So after miaka mingi akakuwa ameenda missing, so alafu tukajua ati alienda shule, Thika blind for the nini, school for the blind. Alafu sasa in 2014 tukapatana after nilikuwa nimefanya mziki, kuna mziki nilikuwa nimefanya pia, mimi ni msanii. Alafu walikuwa wanajuana na sis yangu sana, my younger sister anaitwa Terry. So after Denno tumepatana kwa kesha, amesikiza tumefanya presentation one of my songs. Alafu Denno amesikiza akaambia, akatuma sis akamwambia, ambia bro yako anafanya mziki mzuri sana lakini lazima kuna mambo kadhaa inafaa kushughulikiwa. So at first nikaambia sis, Denno ameanza kuwa hater. Ngoma mimi nimeipatia my all, alafu ananiambia haiko fiti, lakini eventually nilikam, tukakam saa tukajuana, tukameet. Alafu sasa akanionyesha how to go about good music. Alafu nilivyo nikaona yenyewe ile kazi nilikuwa nimefanya ilikuwa mchezo. Unaona? Because the first music that I did nilifanya na producer alikuwa anajifunza na mimi nilikuwa najifunza muziki. So unaona, two wrongs, tukakutana, ikakuwa noma sana. So eventually Denno akanitake through, akaanza kunifunza how kuimba. Mimi nilikuwa najua kuandika lakini sina sauti. So akaanza kuni coach kidogo kidogo.
Alafu tukarudia kazi kadhaa zenye nilikuwa nimefanya. Alafu eventually in 2016 tukafanya ngoma naye inaitwa Tembea Nami. So since 2014 tumekuwa pamoja. Wakati ako na shughuli, I've been his guide. At first ilikuwa ngumu sana kwa wakati natembea naye kwa sababu nilikuwa na hiyo ile huruma na hakuwa anapenda hivyo. So saa hizi tukipatana naye town nikiwa na Denno, watu wengi hata huwa wananisimamisha wananiambia kuwa slow. Niko hard, wanasema niko hard on him, unaona? Na niko sababu yeye anataka hivyo. Denno anatakaga hivyo, hataki hiyo ati huruma. Ama ninataka kama ni kwenda kama stairs utapata tukikimbia. So tumekaa pamoja tukablend na tumekuwa mabeshte wa karibu.
Mbona is one hit song that got everybody singing along. It had a message, a message of inclusivity. Denno tells more about it.
Wakati Mungu aliniumba, alipanga mpango wake kwamba mimi niwe jinsi nilivyo. Mbona sasa hamnidhamini, mwaniona kama sifai? Sikuchagua niwe jinsi nilivyo, nikitembea barabarani, macho mmenikazia, mbio mbio mwaniondokea, mimi ni kama nyinyi.
Tulipofanya Mbona, tuliweza kwenda kwa mashule, tukaweza kufanya programs nyingi ambazo zilikuwa zinaongelea love, inclusion and respect. Na nakumbuka wakati mmoja tulifanya Mbona. Kama umeshafanya Mbona, unaona watu kadhaa ambao kama ushaiona Mbona, kuna watu kadhaa ambao wanaongelea maisha yao na wakirelate na watu ambao wameishi na ulemavu. Kama sasa ukiona Mbona ikianza, kuna DJ Pinye anaongeaga hapo, kuna Ann Ngugi, watu ambao wamerelate na watu wanaishi na ulemavu, but society haikuwa inajua na hata hao wenyewe hawakuwa wanazungumzia hayo mambo. So wakati ambapo tulifanya Mbona, watu wakafunguka sana, na ikawa hata kwa watu wengine wakubwa ambao huwa tunaona kwenye TV na tunasikianga kwenye radio, kwa manyumba zao kuna watu ambao wanaishi na ulemavu. So people got that freedom ya kuongelea mambo yanayohusu walemavu, yani people in the society, kwa sababu mtu kama Pinye alikuwa anasema yeye hajawahi hata kutaka kuongea anything ama kusema anything ama hata kufanya anything kwa sababu ya huyo brother yake ambaye alikuwa anaishi na ulemavu. Hata nakumbuka akimuomba msamaha sana kwa sababu miaka nyingi hajaweza kumuona kama ni mtu anayefaa. And in the last last days of brother yake, kwa sababu brother yake aliweza kupass, he really tried to, ali make sure amepata therapy na vitu zingine kama hizo. So tuli create an awareness kwa mashule, kwa programs nyingi ambazo tulifanya, na hata ndugu yangu Daddy Owen akaanzisha Malaika Tribute Awards ambayo ina award wale watu ambao wako na visual impairment na wanafanya kitu in the society. So tulijikaza kidogo. Muziki naweza sema imenifikisha mbali sana, imenipeleka mbali sana, mahali hata nilikuwa sijawahi ona kama nitafika. Imenifanya nika rub shoulders na watu wengi na watu tofauti tofauti katika society. Na naweza sema muziki, kama si muziki singewahi kuimba kwa platform ambayo Uhuru Kenyatta yuko. Kama si muziki singewahi kukutana na president wetu wa sasa William Ruto. Kama si muziki nimekutana tu na watu tofauti tofauti, wale ambao labda wengine huwasikia kwa runinga ama kwenye radio. Na naweza sema pia it has made me leave that positive impact in the society ambayo nilitaka kuacha siku moja, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilitaka sana kuwa voice ya watu wanaoishi na ulemavu. So unajua nilikuwa naangalia nikiwa shule, naangalia kina Reuben Kigame, naangalia kina Mary Atieno, nasema hawa watu mimi nataka kufanya vile wanafanya. So wakati ambapo mimi niliimba Mbona, At least that was a link between us PWDs and the society, kwa sababu mbona ilikuwa inaongelea love, inclusion and respect. So na kutoka hapo tumefanya awareness hapa kule, and the society has started to understand that despite of us being persons with disabilities, we are able differently. I mean, there are other things that we can be able to do. So mi muziki imenifikisha mahali niko. It was contributed by the way I was brought up, because I was brought up in a Christian family, na nilikuwa napelekwa kanisa sana, so nilikuwa naimba Sunday school. And then when I went to school, and then it's also Christian based. So nikiwa kule walituangalia katika hali ya Kikristo, and I gave my life to Christ when I was in school. So I said I want to serve God kwa sababu ni yeye amenipatia hiyo talent na ni yeye ameniweka vile nilivyo, so that watu wakinisikia na wakisikia muziki yangu, they can believe that there is God in heaven.
Using the fame that God has given him, he has been doing charity work and has been able to impact people's lives.
Kwa sasa ni kuendelea kutoa muziki kama kawaida, and also to impact the society through charity function and charity events. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilishikwa mkono na mtu, so mi naamini pia kwa kushika mtu mkono na kufanya charity, kwa sababu kama saa hizi I just don't do music, I do charity events, I do charity projects. Kama sasa tuko na organization mimi na marafiki zangu inaitwa Johari Organization, na hii organization huwa ina impact persons with disabilities with assistive products and assistive technologies, meaning sisi tunawafunza na tunawapatia vitu ambazo zinaweza kuwasaidia in their daily lives, things like white canes kwa wale watu waoni, things like wheelchairs, things like hearing aids, and also technology ambayo inaweza kuwasaidia vitu kama vile sasa TalkBack. TalkBack ni ile software inatumika kwenye simu. Ile mtu ambaye hana uwezo wa kuona anaweza kutumia simu yake independently, ile anaweza kusoma messages, anaweza navigate, anaweza fanya tu kila kitu na simu. So sisi kazi yetu ndio hiyo, tunaenda tunaongelesha watu, wanatupatia hizo gadgets, tunaenda tuna train wale wasioweza kuona ama wale wasioweza kusikia, tunawatrain na tunawapatia. So ndio hiyo kazi tunafanya saa hii.
His music journey is not a smooth ride. There are broken strings, bumps along the way, unforeseen barriers that make the journey almost impossible. But does he give up?
Challenges ni mingi, only that mimi sometimes huwa nazichukulia kama vitu za kulearn. Naweza sema unajua sasa ukiwa visually impaired there are so many things ambazo sitasema siwezi fanya, ni ngumu kuzifanya. Vile wewe unaweza fanya kitu na dakika moja, labda mimi nitaifanya na dakika 5. So hiyo ni challenge moja ambayo ni mimi nimepitia katika maisha yangu, na unakuta kwamba labda opportunity nimemiss kwa sababu ya kitu kidogo sana, na hiyo inanisaidia kujua ya kwamba next time this is what I'm going to do. Music wise nimepitia challenges mingi sana. Unakuta wakati mwingine pia producers kwanza sana sana wa video hawakuelewi, but nashukuru Mungu kwa sababu with time mtu anaendanga akijua, huyu jamaa kumbe hata ni easy, they are very simple to work with, vitu kama hizo. So na pia nimepitia challenges za watu kuona condition yangu kuliko uwezo wangu. So unakuta mara nyingi nina miss opportunity kwa sababu ya mtu ambaye aliangalia condition yangu, hakuangalia uwezo wangu. Na pia tena kuna vitu mingi, kuna challenges mingi. Kuna wakati ambapo society ilikuwa inatuview sisi kama persons with disabilities ni watu tu ambao ni wa kusaidiwa wakati wote, ni wa kupewa pesa. So ukikutana na mtu ambaye haoni kila time, unaona yeye ni mtu ambaye ni beggar, yeye amekuja tu kuomba pesa. Mi kama kuna mara si moja ambazo Nimekuwa nikienda kwa mahoteli hizo kwanza, hizo time sasa saizi at least watu wananijua. Hizo time za kitambo ningeenda kwa hoteli, mtu anakuambia, "Si leo." Yani unashindwa leo hawapiki, na unasikia kunanukia chakula ni tamu tamu kule. So ukienda huko unashangaa ni nini mbaya, kumbe msee anamaanisha, "Leo hatukupatii, labda ukuje kesho, hatukupatii pesa, labda ukuje kesho." Unaenda hata kwa bank, watu wanafikiria haujakuja kutoa pesa yako, umekuja kuomba wale wanatoa pesa yao pesa. So ni challenge ambayo mimi kwangu ilikuwa inani demoralize sana, na nashukuru kwamba at least now society imeweza kujua ya kwamba kumbe watu wanajifanyia kazi zao. Na I think pia ile setup ilikuwa wakati huo, watu ambao wanaishi na ulemavu walikuwa wamejiposition kwa hiyo position in a way that sisi ni watu wa kusaidiwa, sisi ni watu wa kuomba tupewe, na that one ilifanya watu wengi wakatekiwa advantage sana.
Dennis, aka Denno, is a grateful soul, a happy one indeed. He knows the secret to a happy life and doesn't hesitate to advise.
Acha niseme wako wengi ambao in one way or another wamekuwa wa msaada sana kwa maisha yangu. Na wacha niseme ya kwamba kwanza niseme asante kwa wazazi wangu kwa sababu they believed in me. Hata baada ya kunizaa mimi hawaku give up on me. They never gave up on me. They exposed me, wakaniweka kwa society nijifunze, na hiyo ni kitu ambayo inanisaidia mpaka leo. So hiyo ni kitu naweza sema asante sana. Pia niseme asante kwa wale ambao walinishikilia mkono at that particular time nikianza kufanya muziki, watu kama kina Njugush, watu kama kina Tina Nzuki, Monica Materi, watu kama kina Anthony Ndiema, watu kama hata rafiki yangu wa KBC anaitwa Ken Ariro. Ni watu ambao tulikutana nao zama zile na ni watu ambao walinishikilia sana nilipokuwa naanza muziki. Pia niseme asante kwa Daddy Owen sababu tulipofanya Mbona is when people knew me. Na niseme pia asante kwa marafiki wengi wengine kama Bahati, alinisign kwa lebo yake wakati mmoja tukafanya kazi naye. Na watu wengine wengi, kila mtu ambaye ana feel amekuwa impact kwa maisha yangu in one way or another. Hata saa hizi ninashukuru kila mtu afeel yani amekuwa appreciated, kwa sababu siwezi wataja wote, ni wengi sana.
So mi naweza sema as in God aendelee kumletea wasee wanaweza muelevate, wanaweza muinua zaidi, wanaweza walk na yeye journey kabisa, na ile watu wa realize ni brand. Me, I can assure you one thing. Kuna watu wengi kwa media wakionekana wanasemekananga ni maselebu, lakini sidhani kuna selebu kuliko Denno. Denno enda naye chochoro zote tao, chokorao anamjua. Enda kwa ukutane na maaskari, Denno anamjua, wanajeshi, enda area yote, hata enda Kisumu, enda wapi, Denno ni brand by himself. Watu wengi wale wanaweza enda nao aulizwe wewe ni nani, lakini wewe una feel wewe unajulikana sana, lakini mi through ile time nimekaa na Denno, Denno ni brand. If only as in venye anajulikana inaweza reciprocate maybe the kind of life yenye anaishi. Na believe he's a big thing, he's a big thing and he's amazing.
Naweza sema kwamba unajua kitu kimoja ni kwamba do what you can be able to do best, na hizo vitu zingine uachie Mungu. Zile vitu unaweza fanya wewe fanya, zile hauwezi uachia Mungu, kwa sababu kila mtu anakuwaga na purpose na dreams na vision. I believe that. So hauwezi kuwa una dream A na una implement E. So be an A dreamer and also implement an A, kwa sababu huwezi kaa hapo tu alafu vitu zikuje zikupate hapo. Lazima uamke, ung'ang'ane, work hard so that success pia itakuwa upande wako. But when you don't do that, then utajipata tu unajilaumu bure, utajipata tu unaumia kwa sababu it requires you to work so that success itakuja. It requires you to work and also to believe in yourself and also to believe in God and push, keep on pushing. Yeah. Be a go-getter.